Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudanu quruxda badan, gobyo waa gacaaladeen. Guduudanu quruxda badan, gobyo waa gacaaladeen. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudanu quruxda badan, gobyo waa gacaaladeen. Guduudanu quruxda badan, gobyo waa gacaaladeen. Waxayna ku gar yihiin gayaankood uga tageen. Waxayna ku gar yihiin gayaankood uga tageen. Garashada hidaha iyo dhaqashada gaarinimo, garceelisna aan lahayn, hoy hoy, garceelisna aan lahayn. Waxayna ku gar yihiin gayaankood uga tageen. Waxayna ku gar yihiin gayaankood uga tageen. Garashada hidaha iyo dhaqashada gaarinimo, garceelisna aan lahayn, ah ah, garceelisna aan lahayn. Anna tan u guuxee runtii calafku ii galay hoy. Anna tan u guuxee runtii calafku ii galay. Gobannimana aan u qirayo guulaan ku mahadshaa. Gobannimana aan u qirayo guulaan ku mahadshaa. Anna tan u guuxee runtii calafku ii galay, ah. Anna tan u guuxee runtii calafku ii galay. Gobannimana aan u qirayo guulaan ku mahadshaa. Gobannimana aan u qirayo guulaan ku mahadshaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, garaad iyo haybad wacan Allah ku gargaaraye. Garaad iyo haybad wacan Allah ku gargaaraye. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, garaad iyo haybad wacan Allah ku gargaaraye hoy. Garaad iyo haybad wacan Allah ku gargaaraye.
Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni msanii wa Kisomali, msanii Simba kama tulivyokuwa tunaambiwa, yeye ndio anatangaza ama anatandaza ufalme katika rubaa za anga na mziki wa Kisomali. Mengi zaidi kutoka kwake utapata siku ya Jumapili usiku katika mkahawa wa Panari hapa hapa jijini Nairobi, ambapo jamii ya Wasomali imeandaa usiku wa kukata na shoka. Tutakuwa pale mimi na Rash, na bila shaka wote mnaalikwa muwepo, lakini kama ulikosa kununua tiketi yako mapema, kumbuka kwamba tiketi zitakuwa zinatoka maradufu pale pale mlangoni, lakini nyote mwakaribishwa. Rash.
Na bila shaka tumeweza kufurahi, labda pengine tunaweza kupata kama kipaza sauti tuweza kupata kuweza kuzungumza pengine na ndugu zetu ambao wameweza Kushirikiana nao kwa dakika moja ama mbili, lakini ni hafla ambayo ni muhimu na ni hafla ambayo kwa kweli inaleta umoja, kwa sababu ukisikia kwamba kama alivyosema kwamba wanaandaa usiku wa Somali, lakini Wakenya wanaletwa pamoja, ni kuweza kuonyesha kwamba licha kwamba tuna tofauti za eneo, tofauti za dini, tofauti za kabila, lakini tunaweza kuwa kitu kimoja kuweza kusukuma nchi yetu ya Kenya kwenda mbali zaidi. Nafikiri ni siku ambayo siwezi kukosa.
Bila shaka na mimi pia sitakosa, manake japo sizungumzi kwa ufasaha kama ninavyozungumza Kiswahili, Usomali uko ndani ya damu yangu bila shaka. Na basi mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo tunatamatisha awamu hii ya Sema na Citizen, awamu ya burudani na vilevile kabisa awamu ya kujifunza tamaduni za hapa na pale. Lakini usende mbali, kwani tutakurejelea baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa kemkem kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili.